Ndio.
Kwenda Malindi.
Yes.
Mna kazi tena ya kuifanya.
Ndio. Yes, mtume.
Huyu anafaa kuchukuliwa kurudishwa kwa wazazi wake, kwa sababu pia
Ndio. Yes.
anazuia magonjwa isijulikane.
Unanirudisha kwa mzazi wangu. Nyinyi mnajua wazazi wangu.
Wewe ni yatima, huyu ni yatima.
Unajua mzazi wangu.
Mtume, mtume, huyu ni yatima.
Ulivyoanza kuongea
Tunampeleka children's home.
Unajua mimi venye nilizaliwa.
ulisema mimi na wewe ni marafiki, najua wazazi wako.
Ndio. Ndio mtume.
Kwanza mimi venye nilizaliwa, mimi nilizaliwa na meno 32 already.
Eh. Ha.
Unasikia?
Na kwanza venye nilizaliwa,
Kwani ni Sindula?
Kwani wewe ni
Nashangaa.
mimi nilizaliwa na meno 32 na kwanza nilikuwa na ndevu.
hiyo sindula. Wewe ni sindula.
Unaona hizi ndevu unaona hapa? Hizi nilizaliwa nazo.
Wewe unaongea vitu hakuna.
Na wewe
Unaona hizi ndevu?
Mtume.
Hizi nilizaliwa nazo.
wewe
Anawaambia ukweli,
Huyu ameanza stori za busaa bana.
hata tunafaa tumshike. Hakuna kitu kingine.
Kwanza unajua mimi
ni ukweli anawaambia,
Na ni mwili ama ni hiyo spirit ndio inaongea?
mtasema ni busara, lakini unajua mimi niko na nguvu ya kuangamiza nyi wote.
Juu ni spirit inaongea.
Hapana, huyu amekula busaa.
ni pepo iko ndani yake inaongea.
Oh, so hiyo pepo ndio ilizaliwa venye yeye anasema huko.
Ndio.
Oh. Sasa huyu tutamwangamiza huyu.
Huyu mtume tutamwangamiza aje huyu?
Hakuna mtu anaweza niangamiza.
Mkimaliza
Mimi hata serikali imejaribu
Ndio.
kupeleka ile mwili Malindi,
kuniangamiza lakini wameshindwa.
Ndio.
nitawaeleza jinsi mtafanya na mshike
Ndio. Kwa hivyo a
Mtume,
Ma DCI wamejaribu, ma CID
successful mission ni ule azikwe kwanza mtume.
yule azikwe kwanza,
wamejaribu.
Ndio.
kwa sababu mkimchukua saa hii na hamjamalizana na yule, mtakuwa na kazi mengi
Ndio.
sasa
Ndio mtume.
na mtafaulu
Ndio.
mtume uko na mafuta.
kudili na watu wawili.
Uko na mafuta anaweza paka kwa nini? Kwa bunduki tumuue. Kama amesema hakuna mtu anaweza muua.
Hauwezi muua huyo.
Kwa nini bana? Si ndio tuko na live
Nyamaza, nyamaza,
Nimekuruhusu
bullet hapa.
nyamazeni, nyamazeni,
jaribu, kwa sababu hauniamini,
Hapana kitu, hakuna kitu kingine unaweza fanya kijana.
Umeruhusiwa.
nyamazeni,
Ndio nakwambia hakuna kitu
Na ujue hiyo
nyamazeni.
kingine.
bunduki haina nguvu.
Kama mtume amesema naweza kupiga risasi kijana.
Unajua kwanza wewe last time nilikusamea sana.
Kijana nitakupiga risasi. Hakuna mambo mengi hapo, hakuna mambo
Unajua niliota venye naweza
Unajua mtume
mingi.
kukufanyia.
akimruhusu, nasikia wanazungumza,
Hakuna mambo mengine tunaweza fanya.
Mimi niliota venye ndamfanyia.
wanataka kupruvia huyu kitu inaweza happen na
Hakuna kitu kingine.
Unajua mimi nataka mnyamaze nikiongea.
akiambiwa hiyo bunduki haiwezi ua mtu.
Unajua mimi sipendangi nikiongea, huyu pia anaongea.
Hakuna kitu kingine. Wewe hapana.
Mimi nataka nikuambie kijana, kijana nataka nikuambie
Hakuna mambo mengine, hakuna kitu kingine. Mimi siwezi kukusikiza. Hapa acha kunishika bana.
na ukiendelea
wewe.
Hapa acha na acha kunishika.
kubishana na yeye hautaamini
Unajua huyu ndugu yangu anajua venye mimi
takachokufanyia.
Ndio nakwambia acha kunishika.
nafanyanga wanaume. Mimi unajua mimi nafanyanga wanaume vibaya sana.
Mimi siko hiyo chama wanaume wanaenda wanaume kwa wanaume. Mimi siko hiyo chama. Mimi niko na bibi.
Wewe utasema hivyo lakini
Ndio nakwambia achana. Mimi niko straight.
Sio afande jamaa.
nitakufanya vibaya, nitakufinya makende.
Mimi niko straight.
Acha yeye asikiangi.
Mimi niko straight.
Unaona hizo bolingo
Ndio nakwambia
Na tuliambiwa
zako, mimi
mimi niko
tutembeange na yeye kwa
ndazifinya.
straight.
sababu kuna kitu ako nayo ya
Mimi
Wewe unaweza sema
maana.
niko ndio nakwambia niko straight.
uko straight. Haya,
Ukinifinya bolingo mimi nakutoa magende. Tuone nani ataenda hasara.
hebu mueleze venye mimi nafanyanga vijana.
Wewe utajua serikali kuna mikono mirefu.
Mmoja nimemhurumia sana.
Mtume huyu mtu kama unamjua tutamwangamiza.
Hakuna mambo cha huruma. Huruma ni kitu gani?
Oh, pole mtume, ulisema twende Malindi kwanza.
Mimi naweza muangamiza sasa hivi.
Sipendi kujirudia mara,
Wewe
Ni ile ni huruma tu nimemuonea.
Ndio mtume, nilikuwa nimesahau kidogo.
huruma gani? Mimi ni kiwete
nitawaeleza
Ndio.
unanihurumia. Umeona
Ile heshima yenye
wakati mtamalizana
Ndio.
mmekuja nayo, huyu hakuji
na huyo mwingine,
Ndio mtume.
na heshima.
Wewe umeona nimeweka hapa kikombe
nitawaeleza
Ndio.
unanihurumia unitumie pesa.
Ndio mtume.
namna ya kumshika.
Kwa hivyo unamuelewa kabisa.
Yes, mtume.
Mimi namwelewa, najua chochote anaweza fanya, na ni yeye ndiye amezuia magonjwa madaktari wanakosa kuona,
Najua mtume. Hata yes. Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
na akizidi kukaa hapa duniani atawaangamiza wengi.
Yeah.
Sasa nimharakishe peleka ile mwili Malindi,
Okay. Ndio. Ndio.
Yes.
baadaye mkuje mwanze kazi yake.
Yes. Ndio.
Kwanza mimi ningependa kusema kuwa huyu amenikosea heshima sana.
Hakuna kitu gani heshima kitu gani?
Umenikosea heshima sana na wewe nataka kukumaliza.
Hakuna kitu kingine wewe unasema, hakuna kitu kingine unataka kusema wewe.
Obviously huwezi mmaliza mbele ya mtume.
Nataka kukumaliza.
Hawezi
Huyu nataka
Uwezi.
tumalize si tuko mtume.
kummaliza. Umenifika kwa roho hapa.
Mtume si tuko kimoja.
Wewe umenifika kwa roho.
Ndiyo, tuko kimoja.
Sasa usikubali anifanyie kitu kingine mbaya.
Nataka kukufanya vibaya.
Nimekuruhusu na hauwezi, hauwezi
Nimgonge. Nimgule. Nimgule.
Mimi unataka kunikula na mimi ndo
Nimgule.
kwa sababu hauniamini,
nakula watu. Huyu anataka kunikula na mimi ndo
Nimgule risasi huyu.
Ndio hiyo umejua, juu imani yako haiwezi amini, huwezi shoot mtu.
nakula watu.
Nimgule huyu.
hauniamini.
Ndio hiyo basi piga.
Nimekuruhusu
Haki ya nani?
Kama uamini
pige risasi,
Haki ya nani? Nimgule.
mkule basi.
Sasa mtume nimgule.
Umejua wewe nimekuwa nikikuhurumia kijana mdogo. Kwanza uko na miaka ngapi?
atakukausha
Uko na miaka ngapi wewe?
Sasa sikia mtu ananiuliza hata hajaishika bunduki ananiambia miaka
mwili.
Wewe uko na miaka ngapi?
ngapi bana? Hapana, miaka yangu.
Unajua wewe nimekuona ukikunia pale kwa bushes huko ushago.
Kwa hivyo ulikuwa umemfuatilia.
Ona.
Mimi nimekuwa
Mimi naye sijakuwa.
So unataka nini?
nikimfuatilia sana huyu.
Unataka nini?
Unataka
Huyu najua mpaka wazazi wake.
wazazi wangu wamefanya
Hizo ni vitisho tu.
Huyu jamaa anataka nini basi eh?
wewe ni vitisho.
Hata unaona ule anko yako, ule mwenye alikufa kwa accident, ule ni mimi ndo nilimwangamiza.
Ni ukweli wewe afande?
Mimi yangu Anko wangu mwenye ashai kufa ni ule alitereza kwa nini?
Nilikata matako yake, hata niko nayo kwa gunia kule Malindi, kule shimo la tewa.
Alitereza akaangukia sufuria uji. Hakuna ati ali accident.
Ni yeye ndiye alifanya akateleza.
Accident. Anko wangu hakumeza kikombe kutoka kwake.
Anko yake alikufa 2014 na mimi ndo nilimzika kwa kifo
Kumeza hiki kikombe tena.
Ile
chake.
Kwani kuna uchawi?
Mtu anameza je kikombe afande?
alitereza, kutereza kameza kikombe ndogo hii ya uji.
Eh. Unameza je kikombe bana?
Si sasa mimi
Hiyo ni uchawi.
Na huyo mtoto wako huyo, kijana wako huyo anaitwa Denzel huyo naenda kumuua leo.
yeye ilikuwa uchawi. Yaani bwana, acha nikwambie. Bwana kijana ule sasa uwezi.
Usijali, nitamzuia asimfanyie chochote.
Yaani unajua hadi mtoto wake.
Yaani unajua mtoto wake.
Wewe unajua tunafanya kazi na watu wa gani? Unauliza swali gani? You are asking a rhetorical question.
Sasa analeta kizungu mingi hapa, rhetorical mpaka saa ngapi?
Wewe sasa tulikwambia tujasoma dictionary.
Mimi hata sijui rhetorical ni nini. Ama ni testicle.
Unajua mimi,
Rhetorical ndo nini bana? Sisi tunajua kugonga na kunini.
Oh.
Anavyowaambia,
Ndio.
Yes.
ana wafuasi wengi, hata wengine mnaishi nao tu,
Mhm. Hey.
Ai. Ama ni
wako kila mahali.
So lazima tuzibe yule.
Lazima mmalizie huyu na wengine wataangamia.
Huyu, so ndio nauliza mtume tu nini wale wa Malindi.
Ndiyo, ni lazima mmalizie wa Malindi, na baadaye mkimmalizia huyu mtaweza kujisaidia.
Mhm. Yes. Mhm. Ndio. Kweli.
Unajua kwanza mimi nataka niwademonstratie. Umejua mimi sipendangi kupiga pang'ang'a na kuna kitu yenye nafanya.
gani?
Nataka niwademonstratie
Panganga gani?
Jamani nataka nini?
Panganga gani?
zile.
Jamaa.
Anataka kumkausha,
Hakuna kitu gani? Hata kukausha nani?
na nimekuambia uache
Unajua
Hata kukausha nani?
kubishana na yeye.
Afande
mimi
Hata kukausha nani?
tulia, afande tulia.
ukibishana na mimi hasira yangu inakwanga mbaya sana.
Hapana. Unataka kukausha, unataka kukausha nani?
Si basi uende kama siri yako ni mbaya, si basi uende.
Mimi hasira yangu inakwanga mbaya.
Hapana.
Mimi nikikasirika hata unaona hii maji hii inaweza tengeneza barabara hapa nipite ile njia ingine sahi sahi,
Peter.
Pita
Peter.
ama niruke nivuke ile ng'ambo ingine.
tuone, pita.
Anayo hiyo uwezo.
Wewe kwani wewe ni submarine?
Ako na hiyo uwezo.
Wewe ni submarine?
Ndiyo,
Hey.
Sasa huyu mwenye ako na kierere lazima nimmalize.
Wewe ni submarine? Wewe ni submarine?
Rabakosh! Rabakosh!
Avante.
Nini?
Nini?
amemkausha.
Watu wangu si move.
Anamkausha aje bana?
Kijana,
Oh.
Eh.
oya, oya. Mtume. Mtume,
Sasa yes.
Msimguze,
mtume kitu.
Mtume basi
Hey, mtume
Mtume, mtume.
tuombe mtume tu.
na una
Wewe naenda kwa watoto yangu familia. Mtume.
Eh.
mwacheni
Mtume.
abaki hivyo, kwa sababu wanisikizi.
Mtume.
Alikataa kusikia maneno. Nyinyi pia
Mtume.
hey.
mkishindwa kusikiza maneno na mfanya venye
Sisi
Sasa
nimewaambia.
hauwezi.
Msijali,
uwezi.
Ndio.
Mtume.
hawezi wafanyia chochote nyinyi, kwa sababu
Ndio.
Mtume.
mnayo imani tosha.
Ona, hey, hiyo ni nguvu gani hiyo?
Mtume.
Yaani huyu mtu ako na nguvu kiasi hii.
Mtume si afande una
Ndio maana nilisema huyu mtu ako na nguvu si ya kawaida. Ah, usimmalize.
ah, usimmalize. Ah ah.
Hawezi mmalizia,
Ndio.
Ona. Kwa tuna huruma usimmalize.
Eh.
na hiyo ni funzo kwako.
Unajua mimi ikifika saa ya kazi mimi siongeangi. Mimi sinanga time ya explanation. Mimi ni kama nikuwamaliza na wamaliza nyinyi wote.
Mtu ako na nguvu hadi naisikia kwa kichwa.
Kuna nguvu bwana. Huyu mtu ametoka wapi bwana?
Mtume, mlikuwa na uadui gani na huyu mtu?
Si huyu afa mtume. Huyu mtu hawezi mmaliza tu mtume tu aende za.
Nyinyi hamwezi, hakuna mtu anaweza nimaliza hapa.
Hamwezi mmalizia.
Mimi niko na nguvu mingi sana. Hata ule pasta anaitwa ni Ezekiel ama nani, alikuwa amesema ati anaenda kunimaliza. Alikuwa na crusade hapa Mombasa juzi. Alikuwa na crusade yake. Nikasema mimi kunimaliza itakuwa ngumu. Mimi kwanza nimepanga vita dhidi ya Ezekiel. Na huyo kwanza next year, by the time anafika next year
We ngoja wewe. Wachilia huyu.
Wachilia huyu kwanza basi.
March, siwezi mwachilia.
Msijali, ni mimi ndio nitamwachilia.
Amenikosea heshima sana.
Hey, guys, do you see?
Huyu ni kuna venye nataka kumfanya.
Nitamwachilia huyu awe huru,
Afande.
Sasa mtume tutafanya nini hapa?
na hii ni funzo kwake.
Nasikiangi.
Huyu nataka akuwe example to others.
Nikimkataza anisikize.
He is going to serve as an example to those who think that I am joking.
Ana uwezo tu ya kuongea, ila hawezi songa.
I have come here to conquer everybody.
Wamekausha damu yake. Yaani ndio tunafaa tupambane na yeye.
Yaani
Salim, tuko na kibarua. This is the guy tunaenda kupambana.
tutakuwa tunapigana anatufreeze.
Yaani huyu wacha zile mapepo.
Mtume kitu bwana.
Hii sasa ndio ile juu ya mapepo. Hii sasa ndio kitu tunaenda kupambana nayo.
Mtume hata hizi tuambie tumalizane na yeye saa hii.
Nyie hamwezi pambana na mimi.
Mtume nasikia kwa wako na meeting anasema wanampangia juu wanajua siri zake. Tumesikia alikuwa classmate wa mtume.
Huyu hata ajui siri zangu. Mimi nimekaa na yeye na mimi nilikuwa nakaa kama spirit. Huyu alikuwa deskmate yangu. Hata nakumbuka siku moja nimewahi ingiza sindano kwa matako yake. Alikuwa ametoka break.
Mtume.
Ati pia yeye ati anajifanya ati ako na nguvu, ati mie anaweza niangamiza. Mimi nilimwekea ile sindano ile ya kudunga heroin hapa.
Yaani
Nilimwekea hapo kwa kiti yake.
Huyu ndio
Ushindwe.
Nikamdunga.
alimaliza mtume.
Hii ilimdunga.
Tulikuwa na yeye darasa moja.
Oh!
Baadaye
Wewe ndio uliua mtume.
Wewe ndio umaliza mtume.
nilijua kuwa yeye
Mimi siwezi kataa ati
Ndio.
ni pepo, na baada ya kujua yeye ni pepo,
niliua mtume. Siwezi kataa.
Ndio.
niliamua kusema ukweli. Wakati niliamua kusema ukweli, alikuja na akaniangamiza.
Ndio.
Kuna zile mambo ambayo
Oh.
Ndio kwa maana
hajui kunihusu.
Ndio.
mimi na yeye ni maadui,
Ndio. Ay, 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 ay.
Basi mtume basi muangamize.
na nitakuja kumalizia.
Yes.
Lakini watume wananiambia kila kitu ni polepole, hakuna haraka,
Ndio. Ndio. Mimi najua mtume.
na msijali, mtafaulu pia yeye kumwangamiza.
Naelewa. Ndio. Ndio.
Mimi
Kabla hatujaendelea, wacha nimwokolee huyu.
Ndio.
kwanza huyu hamwezi mumuokoa kwa hii janga.
Ni mimi ndio nitamuokoa.
Kwa hii state hamwezi muokoa kwa sababu
Ataokolewa, ataokolewa.
Huyu mtu ako na nguvu mbaya.
mimi nimemfreeze.
Unaona kazi,
Nimemfreeze, nimemweka kwa deep freezer. Hii ndio inaitwa deep freezer.
wacha mtume, ndio mtume anamuokoa.
Ndio mtume anaenda kumwokoa.
Hii deep freezer hauwezi mtoa kwa hii deep freezer. Acha tuone. Huu hawezi toka hapa.
Deep freezer. Yaani amekausha afande hivi.
Watume, tumuokoe huyu.
Ndio. In Jesus name. Ndio huyo anafunguliwa. Si. Ai.
Sasa tunaweza ongea. Mimi naweza kutupa kwa hiyo maji.
Hakuna kitu kingine bwana. Wewe mtume si uko pande yangu?
Eh?
Uko pande yangu?
Wewe mbona unanisaliti?
Na anashika hadi mtume.
Anasema mtume bana.
Wewe sasa.
Mbona unanisaliti?
Ai.
Ai!
Wewe sasa.
Eh?
Mtume mimi niko na wewe hata
Huyu jamaa kuna nguvu.
Unataka nikufunue watu waone sura yako?
Hapa afande, achana na huyu mtu. Ah, achana naye afande.
wacha kwanza.
Ah, afande, ah, achana naye, achana naye.
Sasa
Mbona unanisaliti?
Achana naye afande.
He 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 he.
mimi niko pande ya mtume sasa hii.
Acha afande, achana naye.
Ulisema utakuwa rafiki yangu mpaka dakika ya mwisho, sasa naona umenisaliti.
Sasa achana naye.
Guy.
Mimi si rafiki yako,
Hakuna, lazima usalitiwe.
Na mimi ndo nilikupatia nguvu.
hatutakuwa marafiki.
Wewe ukupea mtume nguvu.
Hakuna nguvu yoyote ulinipatia.
Ndio.
Nguvu zako ni ya kimapepo, na mimi niliteuliwa
Hakuna.
Hata hiyo nguvu,
na Mwenyezi Mungu kuwa watume wa kusaidia na wasaidia wote wanaoomba usaidizi.
Yaani anashika hadi mtume.
Anashika mtume yako.
Huyu mtu ni wako na nguvu.
hata nakumbuka zile nyakati za kuua watu, singekupatia nguvu.
Hizi ni pepo ya Kiluya hii.
Sasa hii unajifanya ati wewe ati uko kwa hiyo kingdom nyingine,
Hii ni pepo ya Kiluya hii.
Anaongea kama mdava.
kumbe umeua watu.
Hii pepo ni
Na mimi ndo nimempatia nguvu ya kuua watu.
Mimi sijaua watu jinsi unavyowaua watu.
Ndio.
Anaongea kama mdava.
Hii nguvu mimi ndo nimempatia.
Jamani.
mimi nakwambia hakuna.
Hakuna nguvu aliyonipatia. Nguvu nilitoa kule paradiso,
Mtume amejua vile ametoa yake.
Hii nguvu mimi ndo
Ndio.
na Mark na Salim mnaelewa hiyo.
nimempatia.
Ndio.
Tunaelewa mtume.
Anajaribu kutuchanganya ndo tumwamini.
Hatukuamini.
Ati sasa unajaribu kufanya hii kujipendekeza.
Hakuna kujipendekeza. Tunajua wewe.
Unajipendekeza kwa watu ambao ni washerati, watu ambao wamekataa kufuata
Tunajua bana.
Wewe kwenda huko washerati gani?
mambo ya shetani.
Wamekubali kumfuatilia Mwenyezi Mungu
Ndio.
Wamekataa kulala na wanaume wenzao.
na wanaokoa wengi,
Yeah.
Tumekubali.
wameokoa wengi,
Wewe unakubali nini?
Wamekataa kukula roho za watu.
Mimi sijasema ati tulale na wanaume wengine.
wameokoa wengi hawa.
Wamekataa kukula matumbo za watu.
Ndio.
Juzi walisafiri kule Nakuru,
Kwani ni mbuzi? Watu ni mbuzi tuende kula matumbo.
Ndio.
wameacha kama ni pasafi, wameangamiza wafuasi wako.
Ndio.
Unajua kwanza wewe nikisema siri yako hata hao hataamini. Unakumbuka ule Sharon ulikula roho yake?
Ai,
Msimwamini huyu,
Ndio.
Alirape akakula roho yake.
Hatumwamini.
Ndio mtume.
Hatukuamini,
kwani mtume unaozana?
Na tulikuwa na yeye.
hatukuamini.
Naelewa watume ananiambia jambo lote linatoka kwa mdomo ya huyu mtu ni uongo.
Ni uongo.
Ni uongo, si ndio?
Ni uongo.
Unaweza sema ni uongo, lakini huyu bado unaweza mrudisha kwa deep freezer.
Wezi.
Wewe hiyo deep freezer.
Namweka kwa deep freezer saa hii.
hawezi fanya chochote,
Hiyo deep freezer sasa unajua nimekingwa na nimelindwa, ni hapa nyuma.
Yaani huyu aliwekea mtume heroin akiwa shule.
hana nguvu kunishinda.
Ai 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 ai.
Mtume umetuficha hii mambo siku
Mtume unajua tuambie hii mambo, huyu mtu tunafaa kutuangamiza kitambo.
Nani anataka kuniangamiza? Mtu anataka kuniangamiza aje aniangamize.
Yeye kuniua ilikuwa na maana fulani, ilikuwa niue na baadaye nikuwe mmoja wenu wa kuwasaidia,
Ndio. Ndio.
True, true. Hiyo ni ukweli.
Oh.
Hiyo inakaa ni ukweli.
Umepata hiyo? It was planned. Amuue akuwe atusaidie.
Lakini mtume you had to, yani ulisacrifice maisha yako ama ilikuwa kibahati mbaya ama ni Mungu tu ndo alipanga ikae hivi?
na ndio kwa maana mimi ni mtume mmoja wa kuwasaidia, na hakuna uadui yoyote nitaweka kati yangu na yeye.
Unajua kwanza mimi
Mimi nafurahia sana kwa sababu nawasaidia wengi wanaotaka usaidizi
Ndio. Umetenda mengi.
na wengi wanarudisha shukra.
Ndio.
Kwa hayo kazi nayofanya.
Huyu kwanza anatumia nguvu zangu. Huyu anatumia nguvu zangu huyu.
Wewe
Wewe tulia.
Wewe
Huyu ana nguvu
Wewe tulia bwana.
Nimempa nguvu
watume wako paradiso,
Tulia.
na nilikuwa nimemtrust.
nasikia akiongea anasema Mark,
Na tulia.
Nilikuwa nimemwambia hii kazi tunaenda kufanya pamoja,
msisikize kitu natoka kwa mdomo ya huyu mtu.
Huyo
kazi ya kuua
hamtakusikia.
mtulie bwana.
watu, ya kurepu watu na ya kukunywa damu ya watu.
Wewe tulia, wewe tunajua.
Tulikuwa tumepanga.
Wewe tulia kwanza, wewe tunajua kwanza ni demon Kiluya. Hii inakaa iko na nguvu, ilikuwa inakula gorogoro tatu kila siku.
Yaani wewe ulimaliza mtume.
Kumaanisha we must kill you.
Unajua wewe kwanza, ule ndugu yako ule mdogo anaitwa Kevin. Huyo kwanza
Hakuna ndugu niko naye Kevin.
Unaona uongo?
Uongo.
juzi.
Hakuna ndugu niko naye Kevin.
Sina
Hata alisema
Hakuna.
nakwambia, wanasema maneno yote anatoka kwa mdomo yake ni ya
Hakuna, hakuna.
uongo.
uongo.
Hakuna.
Hata ile alisema niko na mtoto.
Eh.
Bwana sina mtoto, anaitwa hivyo.
Si unaona? Ndio maana anasema hii ni pepo ya uongo.
Hii ni ya uongo. Hii sasa hii ni ile pepo ukishakunywa busaa, vitu zikianza kushikashika, inaanza kuropoka.
Yeah.
Sasa mimi lazima niwaangamize kwa sababu mnasema ni uongo.
Ama
Ama
Uongo.
hawezi
mnataka niwaweke nyi wote kwa
naangalia
waangamiza.
deep freezer?
Ndio.
Hawezi sasa,
Mnataka niwaweke kwa deep freezer nyi wote?
sijaribu uone mtume.
Kevin, wewe uko na nini anaita Kevin?
hawezi waangamiza.
Hakuna.
Hakuna mtu niko naye Kevin.
Eh. Au wewe kuna mtoto?
Sasa mimi nitaanza kwa kuua huyu kwa sababu huyu amenisaliti.
Ama bwana unakuanga.
Sijaribu uone kama utaweza.
Usiogope, kwa sababu hawezi fanya chochote.
Ndio. Ndio mtume.
Ama bwana unakuanga na mtoto.
Ninayo nguvu kumzidi.
Sina mtoto.
Yes.
Sina brother.
Una mtoto? Hauna mtoto?
Sina brother na mtoto.
Wewe naona umeanza heshima ndogo.
Uongo, you can't.
Una.
Umeanza heshima ndogo.
Hauwezi bwana.
Nimekusamea sana.
Hawezi.
Nimekusamea kwa muda mrefu sana.
Hawezi bwana.
Hauwezi.
Sasa wewe ndio utakuwa next victim.
Huwezi mfanyia chochote huyu,
Huyu ndio
Hauwezi.
Hawezi.
atakuwa next victim.
Hakuna.
Hakuna.
hauwezi wafanyia chochote,
Hatuogopi.
Huyu atakuwa next victim.
na sitakuruhusu.
Kuna
Na kwanza huyu
Hatuogopi.
hapa tuogopi.
naenda kumkata kata hiyo shingo yake
Eh. Eh. Kuja ujaribu. Utajua kwa Mungu halali.
na nitoe zile veins. Unajua zile veins zile zinapitisha damu kwa akili, na ninyonye.
Yaani anaongelea, wanasikia mtu venye anaongelea mishipa yako na wewe umenyamaza tu.
Hapana.
Mtu angekuwa anaongelea mishipa yangu mimi.
Hawezi fanya kitu, hawezi fanya kitu.
Angekuwa anaongelea mishipa yangu kijana
Ah, maneno ya Mungu acha tu Mungu.
Oh.
Usiingilie.
Lakini wewe kabla nikuue, nataka ku make sure
Eh. Eh. Eh.
nimekata kata hiyo matako yako.
Shangaa venye huyu mtu sijui nini yaani ako na nguvu yenye si ya kawaida. Mtu ambaye amegusa mtume kuna kitu si ya kawaida na
Hadi
Si ya kawaida.
yeye.
anaweza guza mtume.
Huyu mtume mimi peke yake ndo naweza mguza, kwa sababu nguvu yangu ni mimi ndo nilimpatia nguvu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi ndo nilimpatia nguvu.
Pepo ya uongo.
Asiwadanganye huyu, ndiyo anayo nguvu, lakini si yeye ndiye alinipatia nguvu.
Ndio. Ndio.
Yes, mtume.
Mimi nina nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Yes.
na yeye anazitoa kwa pepo.
Acha kupayuka, acha kupayuka.
Yes.
Unakumbuka
Msikizeni uongo,
205?
Unasi 20.
Anatenga tenga. Yeye kazi yake ni kutenga tu.
Unakumbuka 205?
Kutenga tenga.
Unatenga.
205 huyu kijana nimemtoa kwa street, nimemtoa kwa street.
Takuita pepo unatenga. Pepo unatenga.
Alikuwa yatima huyu, hata hana wazazi. Nimemtoa kwa street, nikamwambia aje ajiunge na mimi, kisha mambo yake yaanze kuendelea vizuri.
Unajua huyu story zake hazieleweki.
Wewe ni mtume hauna familia.
Nikamfungulia biashara.
Kwa sababu anasema alikuwa naye shule, mara alikuwa kwa street, mara sijui nimfungulie biashara.
Huyu ndio nakwambia ni pepo ya uongo.
Huyu nimemfungulia biashara, biashara ya damu, ya kuuza damu.
Sasa walikuwa naye class, akamuua. Tena akafungulia.
Amechanganyikiwa.
Damu ya mbuzi ama
Hii pepo ya kutenga.
Ilikuwa ile damu ya kukunywa ile inaongezanga proteins kwa mwili.
Ona fanda nimesikia damu onekani kama
damu ya mbuzi. Sasa wewe na ulisikia umetaja mtu hapa, ulikuwa unamtamani, ulikuwa unataka kumnyanya. Ulikuwa unataka wewe ni bibi ya mtu, haki ya nani?
Huyu kijana huyu
Leo unanyanywa.
nimekuwa nikimtamani sana.
Aya.
Mtume, hiyo nguvu mtu ako nayo.
Hey, hey, hey. Umesikia?
Mnaona hii kisu?
Umesikia? The white linen, kuna mmoja wenyu ameteuliwa atakuwa bibi ya
Mnaona hii kisu?
hawezi.
Mnaona hii kisu hii?
Hawezi.
Hii naenda kuingiza kwa shingo yake hii. Inaenda kukaa hapo for 5 minutes.
hauwezi.
wetu lia.
Wezi.
Umesema shingo. Sasa ile ulikuwa unataja matako tena sasa ni shingo.
Hawa wanayo imani
Ndio.
Wewe nani kama umepagawa?
na wanaaminia Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Yes.
Hii kisu lazima niingize kwa matako yake.
na yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu chochote kibaya hakitamfanyikia,
Hii lazima ingie.
Ndio.
Hii kisu lazima ingie kwa matako yake.
The white linen.
Haitaweza.
haitaweza.
Kwanza naenda kumpaka ile oil. Kwanza umejua mimi siwezi tumia white linen. Mimi natumia baby oil.
Baby. Oh, sasa wewe na P Diddy mko kitu kimoja.
Mimi si ndo nimefunza P Diddy.
Mtume,
Mimi ndo nimemfunza.
Ndiyo,
Aya.
Na huyu alinisaliti.
inapaswa utufungulie njia twende Malindi,
Huyu alinisaliti.
kwa sababu nasikia mkizungumza na watume wenzio na mnasema venye huu mtu amekuja na wamelala na wanawake wengi kwa mandoto na wamekula lot of spirits.
Wanawake gani? Wanawake gani?
Mtume, naomba utende jambo ili tupeleke ile mwili ingine Malindi.
huyu amekuja kuharibu kazi zenu na kuwazuia msifike Malindi, kwa sababu anajua mkitoka Malindi mnaenda paradiso,
Ndio.
Wewe nyamaza.
Ndio.
na mkifika paradiso mtawaokoa wengi
Yes.
Nyamaza.
na watakuja kuwaamini.
Ndio.
Na hiyo ndo kazi yake, ili akuja azuie.
Nimesema unyamaze
Ndio.
Na hana nguvu ya kuniambia ninyamaze huyu.
Ndio.
kwa sababu wewe unajua huu kwanza anawadanganya ati amefunika sura yake hii.
Eh.
Ati ndiye anawajaribu kuwauzia uoga.
Hata mimi natamani kuona sura yake, lakini mimi siko pande yako.
Mimi ndo nimeona sura yake. Huu hata nimekaa naye miaka mingi sana.
Sasa sikia, ya kwanza wewe hata tuelewi.
Huyu nimekaa naye sana miaka karibu 10. Na sasa saa hii anataka kujifanya ati mimi simjui.
Msikizeni muongo huyu.
Ndio.
Ni kweli mtume, ni kweli mtume, unajua.
Alisema kuwa aliniua.
Ndio.
Miaka 10 tulikaa na wewe wapi?
Huyu ako na alama ya panga hapa, ako na alama ya panga hapa, alikatwa hapa. Mimi ndo nilimkata.
Sasa unajua hata mimi sasa mnafanya nachanganyikiwa, labda shindano ya matako tena saa hii ni panga ya kichwa.
Huyu ako na alama mingi kwa matako.
Kwani wacha nikuulize tu mtume, kwani huyu jamaa alikuwa anakunyanya? Sasa mimi mmegonga vipi?
Huyu nimekaa naye sana huyu. Huyu alikuwa kama ndugu yangu, alikuwa kama bibi yangu, tulikuwa tunatembea na yeye.
Hatukuwa mandugu mimi na yeye.
Haya.
Mandugu toka siku gani wakauana?
Ndio.
Aliniua kwa
Hawezi.
Wacha kuuzia watu uoga.
sababu
Unajua mimi naweza kufunua.
Mtume,
Hey, hey.
niliamua kusema ukweli.
Mtume sifanye jambo.
Hawezi nifunua
Huyu
Mtume usifanye jambo.
huyu.
naweza mfunua huyu sasa hivi, nimuone
Ai.
Hawezi nifunua.
sura yake.
Eh. Hey.
Hebu funua nichungulie.
Wacha kufungua.
Unasikia? Hey!
Wacha
Hawezi.
Wacha kufungua.
mtu ai.
Fanya chochote.
Mtume na mbona tuna ai ai ai.
Hey, hey, hey.
Mbona hivyo?
Hawezi funua mimi.
Hey.
Alafu anajaribu kuwadanganya
Ai.
Hey.
ati anawatetea, anatetea kina nani?
Ai. Hiyo ni nini hiyo?
Nawatetea wengi.
Huyu ni ndugu yangu.
Yaani mtume akifunguka unasikia hivyo? Ai.
Mbona hujasikia?
Yaani kidogo mshaanza kutembea tembea na yaani kijana sijui nyinyi mkwambia mgai pande.
Ai. Wewe unajua tuko connected na mtume spiritually.
Niliwaambia mgai na nyuma. Niliwaambia mgai na nyuma.
Niliwaambia mimi niko na huyu kijana. Na nimekuwa nikiwaambia mara mingi. Huyu nilimweka kwa deep freezer. Huyu nilikuwa nataka kumkata matako. Sasa huyu mwingine ilifaa nimkate makende, tuchome nao mutura. Unajuanga ile nyama inauzwangwa kwa barabara?
Sasa mtura
Hii
balls. Umeongelea balls.
hizo balls hizo
Yaani mtume
Yaani inamaanisha pale napitanga nikipita kwa Vaita nikikulanga balls ni ya watu.
inakuanga tamu sana. Kwanza huyu ukipata na kachumbari. Sasa huyu wewe unajua niligawa kwa deep freezer na ukaona bado uko na kierere.
mbona anaweza gusa nguo yako?
Hakuna.
Nilivyokuambia ana nguvu, lakini ni nguvu ya kiupepo.
Ndio.
Sasa
Anaweza nigusa nguo.
Ndio.
sisi tupatie siri.
Na Mark nilivyokueleza,
Ndio.
ninayo ndugu yangu.
Ndio.
Nilimwacha.
Yes.
Pia huyo anatamani kumwangamiza.
Uongo.
Ndio.
Anataka kumuua ndugu yangu.
Na ni sababu gani amegusa hii nguo mtume? Hiyo ni nguo
Amegusa nguo mtume.
Anayo nguvu.
kwani amekushinda ama namna gani?
Hadi amechafua hii nguo.
Ama una, hebu tueleze.
Hii nguo mnaoshanga kweli? Oh, hii
Kwa sababu unasikia mkizungumza na watume. Oh, sawa mtume, hiyo usiseme, nimeelewa siri umeniambia.
Ndio.
Ndio.
Kwanza nataka kuambia nyamaza.
Amenieleza hiyo siri.
Kwanza unaona huyu kijana huyu.
Mtume, nimeona kwa sababu umenitumia hiyo siri.
Nataka unyamaze, nataka unyamaze.
Hiyo ni siri yetu.
Unaona huyu kijana huyu, huyu nataka kumvuta kazi sasa hivi na nikuingize hapo kwa hiyo cheo. Kwa sababu huyu naona
Sitaki cheo zako.
Msikubali.
analegea kwa hii kazi yangu. Mimi nilimtuma Malindi,
Msikubali kazi za kijinga.
Mtu ni muongo.
nilimtuma kule Vasco da Gama, nikamtuma kule Saudi Arabia aende atekeleze kazi yake akashindwa.
Mtume venye amegusa nguo, mtume amenieleza kila kitu. Sasa tujifanye wajinga.
Sasa huyu naona ni kama ameanza kulegea kwa kazi yake. Na vile tulikuwa tumepanga na ile deal na ile agreement yenye alikuwa amesign, naona ameanza kudefy hizo rules. Na sasa huyu kwanza naenda kumvua hii nguo na nimpatie band. Unaona kuna konga nimempatia band fulani tunapatiwanga kwa hiyo group yetu hiyo ya kingdom yetu ya mashetani. Naenda kuchukua hiyo band, hiyo ndio inampatia nguvu.
chama ya mandisi.
Nichukue hiyo, na kuna kwanga na ring fulani tunamwekanga hapo kwa makende hiyo. Hiyo ring iko inakuanga na nguvu mingi sana. Hiyo pia tunaenda kutoa.